هذا وستخبرك ابنتك عن حال أمتك وتضافرها على هضمها.
Tazama maneno haya ya ufasaha. Bibi Fatima anasema kuhusu jukumu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema huyu alikuwa ni mwongozo aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaokoa wanadamu kutoka katika ujinga na upotofu na akawaingiza katika nuru. Bibi Fatima alisisitiza umuhimu wa Qur'ani katika hutuba yake kama chanzo cha mwongozo wa kimola. Kisha ndo akaja sasa katika habari ya Fadak. Hapa Bibi Fatima alipofika mahala hapa, alipozungumza maneno haya, kwanza turudi katika lugha ya Kiarabu, alisema wa ashhadu anna abi Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tazama, sisi siku zote, mimi na wewe, ewe ndugu yangu Muislamu, tukizungumza tunasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa Bibi Fatima Zahra alayha salam anasema nashuhudia kwamba baba yangu ndio Rasulullah. Maneno makubwa haya na nafasi yake ni kubwa adhim, kwa sababu anayezungumza hapa ni binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ashhadu anna abi Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yani kila ambaye alikuwa amesahau habari ya Mtume, ni nani huyu, anahusiana na watu gani, alishtuka kwa sababu anayezungumza ni Bibi Fatima. Nashuhudia ya kwamba baba yangu Muhammad ni mjumbe wake, ni mja wake na ni mjumbe wake. Ikhtarahu qabla an arsalah wasammahu qabla an ijtabah wastafahu qabla an ibtaatha idhi lkhalaiki bilghaibi maknuna. Bibi Fatima anawakumbusha nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu alimchagua Mtume hata kabla hajamtuma kwa watu, tayari alikuwa ni mtume, na akasisitiza swala la Qur'ani. Kisha akaja katika nukta ya tatu muhimu kuzungumza hoja za kisheria na kiakida kuhusu umiliki wake wa ardhi ya Fadak.